Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kulalamikiwa kunako Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans, ambao mchezo ulitamatika kwa Simba kuweza kufanikiwa kwa Simba kuweza kupoteza mchezo mbele ya Young Africans kwa bao la kujifunga kupitia mchezaji wao Kelvin Kijili. Kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na maamuzi ya muamuzi. Tunamzungumzia Ramadhani Kayoko ambaye ndo alikuwa amebeba jukumu hilo la kusimamia sheria zote katika mchezo huo wa Kariakoo Derby, lakini wengi wametoa malalamiko yao kuhusiana na vitu ambavyo vimeweza kujitokeza uwanjani kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yameonekana hakuweza kuyatafsiri vyema kama ambavyo iliweza kutakiwa. Kwa upande wa Simba, mambo mengi yameibuka mara baada ya kupoteza mchezo huo na mengi yakizungumza kuhusiana na mwamuzi Ramadhani Kayoko, ikiwemo kudai kwamba kuna penalty ambayo ilitakiwa kutolewa kwa Simba mara baada ya Kibu Dennis Mkandaji kuweza kufanyiwa madhambi takriban mara mbili, lakini mwamuzi Ramadhani Kayoko aliweza kupeta bila kutoa maamuzi sahihi katika huo mchezo. Hivyo mengi yamezungumzwa na wadau mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na namna ambavyo wataweza kulikomesha tatizo hilo hasa kwenye mechi za kiushindani kama Kariakoo Derby, na wadau mbalimbali wanaamini kwamba ongezeko la waamuzi liweze kuongezeka kunako mchezo ili yaweze kufanyika maamuzi ambayo yatakuwa sahihi katika michezo hii ambayo inakuwa na pressure kubwa kwa upande yao. Nasoro Amduni huyu ni mwenyekiti wa waamuzi, ameweza pia kufunguka na kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini kwa upande wake anaona sio sawa kwa maamuzi kuweza kufanywa ya aina hiyo, kwamba maamuzi yaweze kufanyika, waamuzi katika michezo ya Kariakoo Derby waweze kuongezwa kwa upande huo hasa katika michezo za ushindani. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kwa kubwa zaidi, hasa Crescentius Magori pia. Magori huyu ameweza kufunguka na kuonesha hasira yake mara baada ya mambo kwenda tofauti kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akimlaumu golikipa Musa Kamara, lakini zaidi akimlaumu Ramadhani Kayoko kwa kuweza kukataa penalti zote mbili na kushindwa kuzitolea maamuzi kwa upande wake yeye alivyotazama na kuona kwa namna gani Simba wanafanyiwa dhuluma hasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.